Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie.
Moja kwa moja mpaka pale kwenye comment section. Let's go. Tunaanza kabisa na huyu wa kwanza, anasema si mnaona ni yeye ameanza uchokozi?
Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili.
Huyu wa pili anasema akili yetu ni private.
Kama hamuna sera.
Huyu mwingine anauliza sasa umesema hatuna akili?
Tuseme mko na akili.
Huyu mwingine anauliza mseme na nani?
Si mtuonyeshe basi.
Kuna huyu mwingine anasema kameanza kuchizi.
Hii akili mko naye, mtuambie.
Kuna huyu mwingine anasema mtu anamaanisha hatuna akili. Sasa tufanye aje?
Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili.
Kuna huyu mwingine anasema mseme na nani mamu? Bure kabisa.
Kama hamuna sera, hamuna mpango.
Huyu mwingine anasema nyamaza mamu.
Hamuna mpango. Hamuna agenda.
Huyu mwingine anauliza ajenda ya nini?
Alafu mnatuambia ati mko na akili.
Kuna huyu mwingine amesema hatuna.
Akili yenu ni ya kufanya nini?
Kuna huyu mwingine amesema wewe uko nayo?
Bure kabisa.
Huyu wa mwisho kabisa amesema akili yetu ni ya kuimba one time. We ila Wakenya nyie.
Wadau, hii ni kipi mnarembesha hivi? Moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasema aje kuhusu hiyo mansion ya kupeleka watu Zayuni? Imagine iko na wifi na socket ya kuchaji. Ni wewe tu bebe charger. Sasa mnataka nitamani kifo? Naweza pata yalipo mdogo mdogo nilipie mume wangu. Imagine nilizikwa na kama hii last year. Sema kuwa comfortable. Hata tarumbeta ikilia msiniamshe. Nikizikwa na hii wanaweza niroga. Hii lazima iko na kila kitu ndani mpaka kitchen. Mnaogopa kusema kama si hivi sitaki. Huyu ameamua kwenda mbinguni na nyumba yake. Sasa mimi nikienda mbinguni napewa nyumba mbili, yangu na yake.
Imefikia kiwango saizi tunaficha picha za Ruto, saizi tunazificha. Kweli 2027 imefika. Jamaa ameshamalizana na kuimba one term, saizi hata sasa wataki kumuona kwa ofisi zao. Angalia juu. Hawataki kumuona kwa ofisi zao kabisa. Hawataki kuona Ruto kwa ofisi zao.
Hata style ya kusimama iko. Hata nilifunza siku nyingine, mwingine ananiambia, "Pastor, unafunza hivi vitu mbaya." Siku hizi wananiita pastor ya tabia mbaya.
Sasa huyu
Hii church iko wapi? Moja kwa moja hadi comment section. Wacha tuone Wakenya wanasema nini kuhusu haya mafunzo.
Ananiambia, "Unafunza hii tabia mbaya, kwani ni chakula?" Nikamwambia, "Wacha chakula. Hii ni meza ya Bwana. This is Lord's table."
Everyone is very active.
Wananiita pastor ya tabia mbaya.
Mimi nasema pasta wa tabia nzuri. Tabia mbaya ndiyo chakula nzuri.
sasa huyu
Usiwahi kubali mume wako aondoke kama ako na njaa ya tendo la ndoa. Akiondoka,
A very talented pastor.
sasa huyu
sema afadhali hivi vitu tufunze kanisani na ifunzwe na mchungaji, maana hamutaenda club.
Najifanya as if You don't see an active old man.
Niendelee nisiendelee? Usafi tumemaliza, mtaenda kuoga.
Disagree with you ma'am. Preach what is in the Bible. Alafu na yeye ana reply aje, next service please do not miss, tutafanya hivyo.
Akiondoka kama hajashiba, atapenda kushiba mahali. Semeni amen.
Wamama wanasema tu amen.
Sasa huyu
Nikikumbuka nilidance hivi back then to entertain the MCA atujenge milango za choo na faint moja kwa moja hadi comment section. Mnajifanya mjaona huyo mwingine amefanya nini dance ikianza. Mko sure hapa si Western? Unaweza pata ni the best dancer kwa shule mzima. Na amejam. Mimi ndio huyo mwenzake amekatwa kwa video. Ati mwisho anatupiga risasi akienda. Lakini guys, kusema ukweli, hata mimi kuna wakati nilidance hivi ndio nikawin t-shirt ya, I think ilikuwa sijui ya kampuni gani ya mikate ama ya Safaricom.
Wakenya. Ukitaka kujua siku inaisha haraka unafanya aje?
We chukua simu ya mkopo.
Sasa huyu.